Tunataka kushukuru Mungu tena kwa nafasi hii ambayo ametukirimia tuweze kuja mbele zake. Kwa hivyo watazamaji wetu, tunataka kuwakaribisha kwa fundisho la leo. Fundisho letu tutaenda kuliangalia tuone Mungu anatufanyia nini. Na kabla hatujaanza, nina walimu hapa. Mwalimu Moses, salimia.
Watazamaji wetu na wasalimu katika jina la Yesu, hamjambo na karibuni.
Asante. Mwalimu Kataka.
Asante watazamaji wapendwa na msalimu, karibu tuweze kusikia kutoka kwa Mungu.
Asante. Mwalimu Kea, maombi tu kabla hatujaanza.
Hebu na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sabato ya leo asubuhi tumekuja kwako ili tujifunze kutoka kwako. Zaidi yote Mungu wetu, tunaomba kwamba ukatufundishe pamoja na wanaotazama na kufuatilia mafundisho haya. Zaidi ya yote Baba, neno lako litukuzwe milele zote. Kwa pamoja nasi utuongoze kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.
Amen. Asante. Kwa wiki iliyopita watazamaji wetu tuliweza kuangalia pumziko, mahusiano na uponyaji. Na tuliweza kuona fungu lile ambao lilituongoza, ambao lilikuwa Mwanzo 45 fungu la 5, likisema kwamba ni neema ya Mungu. Kwa nini mnalia? Mungu alitaka niweze kuja ili niokoe watu. Huyu ni Yusufu anazungumzia mandugu zake. Walikuwa wana shida, wameona kwamba sasa wamejulikana hawa ndio walimuuza, wametanganya, wamemuua. Kumbe Yusufu alitembea kwa mapenzi ya Mungu, na tukaona kwamba Mungu ndiye alipanga aweze kuuzwa ili aweze kwenda katika nchi ya Misri atengeneze chakula ili watu waweze kuponya. Leo tunaangalia juu ya uhuru kupumzika. Uhuru kupumzika. Hiyo ndio mada kuu ambayo tunaenda kuangalia katika siku ya leo. Mwalimu Kataka, kama uko katika Zaburi 27 fungu la kwanza, hilo ndio fungu tena litatuongoza hapa. Na Mwalimu Moses utakuwa unaangalia Yohana 8 fungu la 12. Mwalimu anapomaliza hiyo ataangalia Ufunuo 21 fungu la 23. Karibu mwalimu.
Asante. Wapenzi, ninatumai kama wewe ni mpenzi wa neno la Mungu, uko na Biblia yako, ukitutazama na ukitusikiza. Twende pamoja katika Zaburi 27 fungu ni la kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muovu nani?
Asante, asante. Bwana ni yeye ndio mwanga wangu na wokovu wangu.
Amen.
Ni nani ule naweza ogopa? Huyu ni Daudi anazungumza. Na yeye anasema kwamba Bwana ni nguvu yake, Bwana ni nguvu katika maisha yake.
Amen.
Anaweza kumuogopa nani? Tunapoangalia katika fungu hili na ukiangalia hata Zaburi 46 utaona kwamba Bwana yeye ndio mlinzi wa kila namna. Ukiangalia Zaburi 23 inasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, ni mwovu nani? Kwa hivyo tunaona kwamba Daudi hapa anaangalia na anaona kwamba hakuna mtu mwingine yoyote ule ataogopa akiwa na Mungu. Kwa hivyo watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, tunataka kuona ya kwamba tunapomkimbilia Mungu hakuna mtu ule ambao tunaweza kumwogopa. Mwalimu Moses, huko hapo kwa Yohana 8:12.
Bila shaka niko pale. Biblia inasema, basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Asante. Yeye Yesu ndiyo nuru ya ulimwengu. Ikiwa mtu ule atamfuata nuru hii, mwenye atakimbilia katika nuru hii, Yeye atapata uzima wa milele. Mwalimu Kataka, kama huko katika Ufunuo 21.
Ufunuo 21:23. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana-kondoo.
Asante. Mwana kondoo huyu ni nani, Mwalimu Kataka? Ni Yesu.
Yesu. Amen.
Kwa hivyo tunapokimbilia Yesu, nuru hii tutaipata, hatutakuwa na uoga wowote. Naona hapa mwandishi anapoanza anasema kwamba kulikuwako na watu ambao wanafanya kazi, na tunaona kwamba wengine walikuwa wagonjwa na wengine hata walikuwa wanaweza kufa, lakini walipomkimbilia mponyaji ambaye ni Yesu, aliweza kuwaponya. Mwalimu Kataka, kama huko na neno moja tu alafu uingie katika neno ambao linazungumzia juu ya pumziko la uponyaji.
Asante wapendwa. Katika maisha ya Yesu akiwa hapa duniani, wengi utakubaliana na mimi, hakika wengi ambao walikuwa na matatizo, wagonjwa, waliopooza, watu ambao walikuwa wamekataliwa na wengine, wametupwa nje hata ya familia, wanaukoma, wengine wamekuwa wamepakawa na mapepo, hata wamefungwa kwa minyororo, na wengi ambao walionekana kuwa hawafai walikujia Yesu. Na walipokuja kwa Yesu, hakuna mwenye alienda bila uponyaji na bila kupata pumziko. Na alikuwa anasema neno tu wanapona, wengine wanamguza fasi tu wanapona, wengine wanakuja kwake na wanapoondoka wakiwa njiani wakienda wanapona. Hii inamaanisha ya kwamba wote, hata wewe na mimi na mwingine yule, hakuna yeyote ambaye anaweza kosa kupata pumziko kutoka kwa Yesu, wapendwa.
Asante.
Mradi tu ukuje mahali alipo.
Pumziko la uponyaji.
Amen.
Marko 2 kuanzia 1 mpaka 4.
Asante. Pumziko la uponyaji. Mwalimu, unaweza angalia hicho kitabu ninapoangalia hapa this healing rest.
Yes.
Tumeona kutoka kwa utangulizi ya kwamba pumziko hili linapatikana kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Kama kuna wakati wowote ambapo mtu unahitaji pumziko, ni wakati uko mgonjwa. The time you are sick, jukua tu wakati uko tu mgonjwa. Magonjwa tu yeye anakuumiza, leo umeshindwa kuamuka, uko namna gani? The time unakimbia kutafuta madawa hayo umeze. Huwa una amani. Unaona hata kiakili inakusumbua, hata kimawazo inakusumbua, mwili inakuuma, especially like this time mwalimu, wakati kuna COVID.
Yes.
Wewe unaumwa, unaenda unanunua dawa na meza haiponi.
Yeah.
Fikira yenye nakukujia kwanza ni nini? Ni COVID au ni nini?
Yeah.
Na vile unaona wanasema COVID ni ugonjwa ambao si nzuri, na kweli tunaona watu wanakufa kwa ajili ya COVID.
Yes.
Itakusumbua. Tuseme umeenda hospitali, uko mgonjwa, unaenda kwa maabara, wamepima, umekaa nje umengojea matokeo. Mawazo yanakukujia, unafikiria sasa itatoka ni nini? Mawazo yanasumbukana. Unaona sasa that one disturbs you. Unaanza kufikiria sasa ni nini iliniletea magonjwa haya? Ni madawa nilitumia au nilifanya kazi sana? Yaani vitu vinakukujia. But those yani mawazo hayo yanapokukujia na kudisturb nini? Kimawazo. So wapendwa, sometimes tunapata hata mtu ambaye amekonjeka haponi. Hata watu tunaenda tu hata Wakristo kumuona, tunatoka tunako tunasema unaona hiyo kukonjeka hiyo ni madhambi yake. Ni madhambi yake ndiyo inamkonjesha.
Na hawezi pona.
Na hawezi pona. Yaani tunaanza kukata shauri, tunaanza kujaji, sikia wapendwa, leo uelewe ya kwamba katika mpango wa Mungu wa uumbaji kulikuwa hakuna maumivu, kulikuwa hakuna magonjwa. Hata wazazi wetu wa kwanza wanapowekwa katika shamba la Edeni, Adamu na Eve, mpango wa Mungu haikuwa wapitie mateso yoyote. But after kuanguka, that is the time magonjwa yanaingia. Sasa magonjwa yanaingia kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Sasa soma hiyo Marko 2:3.
Marko 2:3 Biblia inasema, wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. 4.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakaisha kuivunja, wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
Amen. Hapo tu mtu aliyepooza, wakati Yesu anaponya huyu mtu wa kupooza, unaposoma vitabu utapata ya kwamba ati hii ugonjwa yake ilikuwa watu wameamini ya wameona ya kwamba kuna dhambi alitenda ambaye ilimletea magonjwa haya. And you can see how they were talking about it. Vile walikuwa wanasema huyu, hata ni kama walikuwa hawamkaribii. Lakini the four men, kwa nini Biblia ikaweka hata ikaweka na namba wanaume wanne wanakuja wamepepa kitanda waliposikia ya kwamba Yesu yuko katika nyumba hii anaponyesha, na wameamini uponyaji na pumziko inapatikana katika huyo mtu ambaye yuko katika hiyo nyumba. Na wanapokuja wanapata hii nyumba hakuna vile utapita kwa sababu watu wamejaa milango yote, entrance ya kuingia. Akili ikawakujia haraka kwa sababu imani yao inaona ya kwamba huyu mtu akifika tu penye mgonjwa huyu akifika tu penye Yesu yuko atapona. Wakatopoa juu ya nyumba, wakateremsha kitanda, kikakuja kikaanguka miguuni pa nani? Pa Yesu. Wapendwa, hapo ndio uponyaji iko. Hapo ndio pumziko la uponyaji liko. Hawa watu wanne, unlike the other people ambao walikuwa wanalaumu huyu mtu na kuanza kumpatia judgment, hao ndio walijua mahali pumziko la uponyaji huko na ni miguuni pa Yesu. Hata wewe na mimi sahi, lawama kwa mgonjwa haisaidii. Lawama kwa mgonjwa haileti uponyaji kwa mgonjwa, lakini mpeleke penye pumziko la uponyaji. Katika Petero wa kwanza 5:6-7 utapata ya kwamba ulikuwa hapo mwalimu?
Niko pale.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Amen. Amen.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Amen. Amen.
Amen.
Hapo ndio uponyaji uko. Badala ya kulaumu mtu, patie yeye ambaye anabeba mambo yetu yote, anashughulika nayo na anatupatia pumziko la uponyaji.
Asante mwalimu, umechukua muda mzuri na naona kwa hivyo tunaona kwamba kabla Yesu hajafanya kitu chochote alikuwa anahubiria watu, tena anafundisha, na vile hawa wamempata, walimpata akifundisha.
Amen.
Na alipofundisha alihubiria watu, na hao watu wakajua mponyaji iko hapa. Ndio sababu waliweza kumpelekea huyu mgonjwa akaweza kumponya.
Amen.
Mwalimu Moses, muda wetu unaenda.
Naam.
Kuponya chanzo, kuponya chanzo. Hiyo ni Marko 2 mstari wa 5.
2, 5.
Hapo unasema nini mwalimu Moses?
Asante sana, nashukuru. Katika sehemu hii wapendwa, ni kwamba mara nyingi mgonjwa anapoenda kwa daktari, ni rahisi sana daktari kabla hata kueleza ni wapi anaumwa, kupitia kwa signs and symptoms, ni rahisi sana ajue ya kwamba huyu anagonjeka ni malaria au ni tumbo au ni kadhalika. Lakini tunapata katika sehemu hii ya kwamba Yesu anaponya chanzo. Like jinsi ambavyo tumepata katika hiyo historia jamaa ambaye alikuwa na ugonjwa wa kupooza katika Marko 2 kuanzia 1 ambayo tumeweza kupata ni kwamba tunapofika mstari wa 5, hawa watu wanne ambao walileta mgonjwa kwa Yesu, unapata ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu alisema ya kwamba imani yao ndiyo imefanya ya kwamba aweze kuponya, na akasema ya kwamba kwa sababu ya imani hawa jamaa wanne, naye akasema ya kwamba imani yao, kwa sababu ya imani yao dhambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. Kwa hivyo unapata ya kwamba huyu mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa kupooza, Yesu hakuangalia katika hali ya kimwili, bali aliweza kuangalia kuanzia ndani na akaona ya kwamba hakika chanzo chake ni nini? Ilikuwa ni dhambi. Kwa hivyo Yesu tunapata ya kwamba katika sehemu hii akaweza kuponya chanzo ambayo ilikuwa ni dhambi, na mtu huyu akaweza kuondoka na kuweza kwenda zake. Kwa hivyo unapata ya kwamba wapendwa, kila ambacho tumeweza kujifunza ni kwamba Yesu Tunapokuja kwake yeye anafanya nini? Anaweza kutuponya, kwa sababu kazi kuu anayofanya ni kwamba ana restore maisha, jinsi ambavyo tumepata wale ambao walikuja kwa Yesu akaweza kuwaponya. Ndiposa katika Wakorintho wa kwanza 10:13 ambayo inasema ya kwamba hakika jaribu halikutupata sisi, bali ni kawaida sisi kupitia katika majaribu, lakini zaidi ya hayo yote Mungu wetu ni mwaminifu ambaye ataweza kufanya njia ya kuweza kutokea.
Asante, asante Mwalimu Moses. Tunaona kwamba unajua hawa tunaona Wafarisayo pamoja na walimu wa sheria wanaanza kujiuliza, huyu ni mtu aina gani anafanya hivi? Yeye ni kama anakufuru. Kwa hivyo wakaanza kulalamika, lakini ndani Roho wa Mungu akaambia Yesu kwamba hawa watu wanalalamika juu ya uponyaji. Akawauliza, ni nini kikubwa? Niseme tu abebe godoro aende ama dhambi zake zimesamehewa? Tumeona kwamba Yesu anaponya chanzo cha ugonjwa kabla hajapona ugonjwa. Kwa hivyo tunaona kwamba sisi tunahitajika ya kwamba tunahitaji Yesu huyu aweze kuponya mioyo yetu kabla hajaponya mambo ya physical. Physical ndio nini mwalimu? Mambo ya nje.
Ya nje ya
Asante. Mwalimu Kataka.
Yes.
Tuko hapa kwa sasa tunaona kwamba tumepata uponyaji. Tuko na katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 yote utaenda kwa ufupi. Tunaona kukimbia. Kukimbia huku tunaona depression ama sononoka, I mean sonona, yaani hiyo ndio msongo. Sijui kwa nini huyu anakuwa na msongo na anataka kukimbia huyu Elijah.
Wapendwa, katika dunia ya sasa ukikubaliana na mimi ya kwamba at the World Health Organization nimeona ya kwamba magonjwa ambayo iko inasumbua watu sana ni magonjwa ya depression, yaani sonona. Na especially watu kama ni Wakristo wenye wako ndani ya kanisa, mara nyingi hatutaki kukubali ya kwamba tuko na depression, kwa sababu tunaichukua ya kwamba ati nikiwa na depression inamaanisha uhusiano wangu na Mungu sio mzuri. Sasa unapata tunang'ang'ana nayo tu hata inatuua. But uelewe ya kwamba hata if your relationship with your God is good, still depression can come. Ukichukua Elijah vile mwalimu amesema, katika hiyo Elijah First Kings 18 yote utapata Elijah hapo alifanya kitendo ambacho kweli alidhihirisha, Mungu alijidhihirisha na kuonyesha hakika ni Mungu wake. Wakati anapingana na manabii wa Baal, wanaweka sadaka ya kuteketeza, alafu manabii wanaomba moto, haikutokea. Elijah anaomba moto inatokea na kweli ina consume. Hakika Mungu wake akawa ni Mungu ambaye kila mtu aliona Mungu wa Elijah ndiyo Mungu. Hapo Elijah akapata sifa, akapata nguvu ndani yake. Nafikiri alikuwa anasikia vizuri kabisa. But after that, unfortunately, ukikuja katika hii sasa First Kings 19 utapata Jezebel anaposikia Elijah after alikuwa mshindi, Mungu wake akakuja akateketeza sadaka, yeye naye akaua hawa manabii wa Baal wote. Hii haikumfurahisha Jezebel. Jezebel naye akasema ya kwamba Elijah naye lazima afanye nini? Afe.
Yeah.
Ndio naona katika hiyo First Kings 19:3 anasema naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akawacha watumishi wake huko. Sasa unaona anatoroka. Anatoroka kwa sababu Jezebel amesema ya kwamba Hata amempa vitisho.
amempa vitisho.
Mara nyingi tunapopata depression like naye Elijah, tunaanza kufikiria hata kutorokea vitu yenye tunaona ya kwamba itatupa amani. Mtu kama amefutwa kazi anaona akipata kazi nyingine atakuwa sawa. Mtu pengine ametorokwa na bibi akiona akipata mwingine mjumba mwingine atapatwa na nini. Mwingine anaona ya kwamba yani anatafuta njia yenye hata wengine wa Kristo wanaingia katika pombe na kulewa. Wapendwa, sio hivyo.
Tutaona huyu Elijah msonge ilipomfika ametoroka, tukifuata tutaona ameishia wapi. Lakini wacha tusome Wafilipi 1:23 uone tu penye tunaishia hapa haraka. Wafilipi 1:23, neno la Mungu linasema hivi wapendwa. 1:23 inasema, ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana.
Yes.
Msonge inapokuingia, depression inapokuingia, enda kwa Kristo.
Yes. Kimbilia Yesu.
Hapo ndio vizuri sana.
Asante, asante mwalimu. Tunaona kwamba kweli tunahitaji tuweze kumkimbilia yeye Yesu ambao ni mwokozi wetu kuliko kukimbilia kwingine kule.
Amen.
Kwa hivyo mwalimu Moses, tuko hapa kuchoka, kukimbia. Sasa huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elijah amechoka, amekimbia. Ni nini katika fungu la 4? Ni nini ile Elijah anakuwa, kwa nini anachoka na kwa nini anaomba Mungu aweze kuondoa maisha yake?
Asante sana, nashukuru kwa sababu Mama Kataka ameweza kutufunulia vyema na kutuonyesha ya kwamba ni kwa nini Eliya alikuwa amechoka na ni nini imemfanya yeye kukimbia. Ni kwa sababu jinsi ametueleza pale awali ya kwamba baada ya kuua manabii wa Baal 450 na baada pia kuweza kutangaza ya kwamba na kuomba Mungu ili ya kwamba kwa miaka 3.5 mvua haitanyesha. Unapata ya kwamba wakati ambapo Yezebeli anamtishia kumuua, ndipo unapata kwamba anakimbia. Na unapoangalia katika sehemu hii tunapata ya kwamba unaposoma 1 King 18:36 and 37 unapata ya kwamba mtumishi wa Mungu akiwa katika mlima wa Mount Carmel, unapata ya kwamba hii ni ombi ambayo aliweza kuomba kwa ujasiri ya kwamba Mungu aweze kuleta moto kuweza kuteketeza kafara yake. Na pamoja na hayo unapata ya kwamba hakika ombi hilo liliweza kukubalika na Mungu akaweza kumtendea jinsi ambavyo alikuwa ameomba. Hii ilionyesha ya kwamba alikuwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Na hata hivyo unaposoma katika fungu la 19:4 ambayo inasema ya kwamba lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afya, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Unapata ya kwamba ombi hili linakuwa tofauti sana, ambapo Eliya anaomba ya kwamba akiwa ameketi katika chini ya mti, anaomba ya kwamba heri afe kwa sababu ya matatizo ambayo ilikuwa imeweza kumkumba. Kwa hivyo ni nini tunajifunza wapendwa katika sehemu hii? Ya kwamba katika maisha yetu, katika njia moja au nyingine, kuna uwezekano baada ya wewe kugundua ya kwamba umekuwa umetanga mbali na upendo wa Mungu, ulikuwa umetanga mbali kwa kutenda dhambi, ni vyema kumrudia Mungu, kwa maana unapokimbia kwa Kristo, yeye ataweza kukupa suluhisho. Mara nyingi tumepata ya kwamba wengine wanapojigundua ya kwamba wametanga mbali na upendo wa Kristo, unapata ya kwamba wanaamua kudecide wengine hata kujiua. Ndipo tunaambiwa kwamba kujiua si suluhisho, bali tukimbie kwa Kristo ili aweze kutuokoa.
Asante, asante mwalimu, hiyo ni amina, kwa sababu unapoangalia kitabu cha Zaburi inasema kwamba Bwana ako karibu sana, ako karibu sana na watu wale ambao roho zao zimevunjika, na ako karibu awaokoe.
Amen.
Amen.
Roho wa Mungu ako pamoja nasi. Kwa hivyo tunapoangalia tunaona kwamba ni vizuri tukimbilie Yesu kuliko kuomba Yesu aweze kutumaliza. Mwalimu Kataka.
Yes.
Tunapomalizia, tunaona huyu mtu wa Mungu ambao ni Eliya anahitaji pumziko na zaidi. Pumziko na zaidi. Zaidi hii ni nini katika fungu la 5? Fungu la 5 hapo anapoomba, anapoletewa chakula akaomba Mungu mtu wa Mungu, malaika wa Mungu walimletea nini, wakampa nguvu ikaweza kumwezesha aweze kutembea muda mrefu.
Asante mwalimu ambaye amemaliza ametuambia tu katika kuchoka kwa Elijah anapoomba hata Mungu achukue roho yake, anaona yeye hata si Si zaidi ya mababa zake. Hapo inaonyesha tayari alikuwa amefanya nini? Ameona makosa yake, ameona hatia yake, ameanza kuregret ni kwa nini anatoroka, kana kwamba Mungu wake hangemsimamia na amponye. Sasa hapo kumbe unapoanza kutafakari makosa yako na kuyakiri, hapo ndio sasa Mungu anaona unahitaji pumziko zaidi. Hapa ndio naona sasa Elijah, malaika wa Mungu wanamkujia akiwa ndani ya usingizi. Kwanza Mungu akampa usingizi Elijah, akalala. Anapolala malaika wa Mungu akakuja wakamkuza, akaamuka, wakampa chakula akakula.
Yes.
Akarudi akalala tena. Usingizi sasa mzuri, arrest. Alafu malaika wa Mungu akakuja tena.
Hiyo pumziko sasa, pumziko sasa.
Yes, wakarudi tena kufanya nini? Kumshika tena, kumgusa. Alipoamka malaika wa Mungu akampa tena chakula kula, na akamwambia safari ingali ndefu, kula na ushibe. He was given food ambaye ina last for 40 days, na maji akanywa. Na ndiye akaamuka tena aendelee na safari. Hii safari sasa ambayo malaika wa Mungu anamwambia ni safari ambayo Mungu mwenyewe amemwandalia. Unaona, after kukiri na kukutana na Mungu wake na Mungu kuja kumpa pumziko la usingizi, anaamuka anaendelea na kukimbia, lakini anakimbia akiwa anaongozwa na nani? Na Kristo. Wapendwa, wakati umesongwa na mambo makali, wakati unaona umetanga mbali na Mungu wako, wakati unaona umeenda kando hata katika dhambi, rudi kwa Kristo. Unaporudi, is ready kukupokea na kukupatia pumziko zaidi. Unaona hapa Mungu alijua ya kwamba kuna mema ambaye amemwandalia Elijah mbele. Alijua kuna manabii ambao wanatakikana au wafalme wanatakikana kutiwa mafuta, na atatumia Elijah kuwatia mafuta. Alijua ya kwamba Elijah amemwandalia pumziko la mbinguni. Ndio naona hapa anamuamsha na safari anapoendelea nayo. Ukiangalia katika Wafalme wa Kwanza 19:12 utapata ya kwamba mwalimu kama uko hapo utaona hakika unapokuja kwa Kristo utasikia kuna sauti ya utulivu ambayo itanena.
Naam.
Soma hapo tuone mwalimu.
Wafalme wa Kwanza 19:12, Biblia inasema, na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule, na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu.
Wafalme wa Kwanza 19:12. Amen.
Naam.
Akapata sauti ndogo ya utulivu. Na ukiendelea kusoma ukipata katika Wafalme wa Pili 2:11 utapata ya kwamba Elijah alipanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Katika haya yote, katika kukimbia kwake, anapotoka kwa Jezebel mara ya kwanza alikuwa anakimbia peke yake. After kutambua hatia zake na makosa yake, akianza kukimbia tena na akimbia akiongozwa na Kristo, ndio naona anakuja ku end up kupata pumziko zaidi, pumziko la milele. Mungu aweze kuwabariki wapendwa.
Asante, asante mwalimu, asante walimu kwa ajili ya neno hili ambao Roho ameturuhusu tuweze kulisema. Tunaona katika Wafalme wa Pili 2:11 na 12 na 13, tunaona kwamba Elijah ama Elia alikuwa hajamalizana na Mungu, na ndio sababu anapewa nguvu na malaika. Ndio nguvu hizi zikamweza kumpeleka siku 40 usiku na mchana. Na ndio tunaona kwamba baadaye Mungu aliweza kumuita na akakuja kwa Mungu, na hata kabla hajatoka huyu Elia, kwa sababu Mungu amemwambia atamchukua vile mwalimu amesema, aliweza kuandaa wafalme, akaandaa na wale ambao watakuwa manabii. Anapochukuliwa awache watu ambao wanawatumikia watu na manabii wanamtumikia Mungu.
Amen.
Kwa hivyo inatuonyesha kwamba sisi lazima tuwe connected, lazima tuunganishwe na Mungu kwa kila jambo, ili jambo lolote linapotoka, Mungu wetu atakuwa karibu nasi, na hata mabadiliko yoyote yale ambayo yanaweza kukuja kwetu, yeye atasimama na uhusiano ule ambao alikuwa nayo katika Elijah, naye atakuwa nasi na uhusiano huo. Na ndio tunaona kwamba uhusiano wa Mungu, yeye kwa sababu yeye ni yule yule wa jana, Leo na hata milele, atatuonyesha upendo huo huo aliweza kuonyesha watumishi wake manabii, na hata sisi wakati wetu huu, huyo Mungu hatatuacha, atakuwa nasi, atakuwa kwa sababu yeye ako jana na leo na hata milele. Tunapomwendea atatuonyesha upendo huo. Mbarikiwe mpaka wakati huo mwingine, siku kama ya leo Sabato asubuhi, Mungu akitujalia tutawaletea mengi. Na mnapokaa nyumbani, mafungu yale ambayo tumeweza kutoa machache, muende muweze kuwa mkitazama mafungu haya katika Biblia, muwe kama Waberoya walipokuwa wanafundishwa, wanaenda kuangalia kwamba kweli mafundisho haya yalikuwa vile walisema. Mbarikiwe. Na mnapoangalia katika runinga zenu, mnaona namba hapo juu. Mnapokuwa na jambo, mnatumia namba hiyo kuuliza swali ama kuchangia. Mwalimu Kataka, tufungie kwa maombi.
Baba, asante. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo umetupatia asubuhi hii. Tunaomba Baba, katika neno hili kila mmoja wetu ambaye amelisikia aone ya kwamba pumziko halisi linapatikana kwako, na wote tuweze kukimbilia Baba, tuweze kupata pumziko hili. Tupe nguvu Mungu wetu, kama hilo lipatia Elijah chakula na maji vyenye limfanya kuendelea na safari. Katika safari hii ambayo imejaa mambo mengi, huzuni na mambo mengi, Baba yangu, tukikimbia tukiwa na wewe, hakika tutakuwa washindi. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke Baba yetu, na ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Mbarikiwe.